Mbeba siri za miungu. Unadhani maneno yako ya Kilatini yanaweza kunizuia malkia aliyokula kiapo na kifo? Nipe nafsi hiyo ama nifanye eneo hili kuwa kaburi lenu la kudumu. Leo sina muda wa kuimba tarabu na nyie.
Zohora, nafsi hii si mali ya kiumbe yoyote yule mwenye tamaa kama wewe, na ukilazimisha kuichukua basi utajua maarifa yatakayopasua kichwa chako. Huwezi kuimudu. Zohora, mikono yako imejaa damu nyingi sana za watu, na hii nafsi haimtumikii mtu ambaye amebeba nafsi za watu wanyonge, bali kwa mtu ambaye anaipigania haki bila tamaa, lakini sio mtu kama wewe. Kwa hiyo sasa huwezi kuimiliki nafsi, Zohora.
Maneno yako ni makali mno, lakini sio kwa Zohora. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwangu kama nikiamua. Usijali, utajua kwa nini nasema hivi. Kadri muda unavyozidi kwenda, utatambua kwa nini nafanya haya. Halafu macho yako yanaonyesha kuwa mkaidi kwangu. Sasa ngoja nikuonyeshe, maana mara zote nilikuwa nikicheka na wewe, naona kama unaniweza. Ngoja nikuonyeshe. Hatimaye mwanga wa kwanza umerudi mikononi mwetu. Hii ndio nafsi ambayo nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu. Ushindi upo mkononi mwetu.
Zohora amekuja, kifuniko kimepasuka. Malkia wa mauti, ardhi imetikisika. Hataki uhai, hataki kicheko cha mwanadamu. Kiu yake ni moja tu.
Pole sana Kanungateru. Ulifikiria mimi ni mjinga kukuacha eh? Asante kwa kuniletea hii nafsi mikononi mwangu. Zohora hakimbiwi kirahisi kama unavyofikiria wewe.
Zuchu alijakopa. Usione kama umeshinda. Tumekuachia tu kwa sababu wewe ni mchumba. Kwanza mtu mwenyewe mbaya. Una sura mbaya, makalio mabaya, shepu una, sura una, unanuna nuna, mijicho walu.
Sitaki kuwaua leo. Nataka mbaki kuwa hai ili muone dunia ikipiga magoti mbele ya Mkindo. Kwa yale mashujaa apata potea. Ishara ya mtu mzima huonekana kwa maarifa na sio kukurupuka. Naitwa Zohora, malkia wa kifo. Sura hii kibaki kuwa kumbukumbu kwenye vichwa vyenu. Muwe na siku njema vijana wadogo.
Hataki uhai, hataki kicheko cha mwanadamu. Kiu yake ni moja tu, kumwaga damu.
Zohora! Nakukamata Zohora! Wewe ni wangu Zohora, lazima nikushike! Zohora! Zohora!
Kumwaga damu.
Malkia habari, sikutegemea kukuona katika ardhi yangu. Ikiwa ulitoa kiapo, hutokaa ukanyage katika ardhi hii.
Nalijua hilo. Siku zote usiamini maneno ya mwanadamu akiongea pindi akiwa na hasira. Nimekuja hapa kwa nia njema tu. Nahitaji msaada mdogo sana kutoka kwako.
Msaada gani unahitaji kutoka katika ardhi yangu? Mimi sina chochote cha thamani cha kuweza kukupa, wala sina jeshi kubwa la kukuzidi wewe uliyenizidi kila kitu kwenye ardhi yangu. Ni kipi unahitaji kama msaada kutoka kwangu?
Upo sahihi, lakini ardhi yako ni bora sana kwa maficho, kwa sababu giza ni ukingo kwa binadamu mwenye macho ya nyama, lakini pia ni fumbo katika ulimwengu wa giza. Nahitaji kumhifadhi Mlawali kwa sindano katika ardhi yako. Usiogope, sio mtego, bali nahitaji kumtoa katika ile chupa, maana akiendelea kukaa mule tunaweza kumpoteza kama shujaa, na badala yake akarudi kuwa shetani kama ilivyo kwa Mkundatoni.
Hiyo ni hatari zaidi. Unataka kuniambia kuwa Mkundatoni amekuwa shetani sasa?
Ndiyo, na hiyo ndo silaha ya mwisho ya Mkindo. Hivyo sitamani kuona inakuwa hivyo kwa Zita Mwanakombo. Naomba ufanye msaada huo mdogo kama wema kwetu, na hii itakupa nafasi ya kuwa mshirika katika umoja wetu. Na pindi Mzidole atakapoamka, basi atakupa nuru katika ardhi yako. Kama bado uniamini, basi nitakupatia muda wa kuweza kulitafakari hilo. Lakini kumbuka, Zohora bado yuko mawindoni. Muda sio mrefu anaweza kufa mtu, kama sio kwako basi ni duniani. Haya, mimi naenda.
Sawa, nipo tayari kwa hilo. Unaweza ukamleta, lakini zingatia ahadi yako Malkia Sandra. Hili ni agano la miungu. Kiapo chako kimeandikwa kwa jasho na damu.
Ishara ya upotevu wa nafsi moja kuingia mikononi mwa adui zetu imeonekana. Sasa basi, kama nafsi itafika mikononi mwa Mkindo, basi dunia itakumbwa na hatari kubwa sana, na sidhani kama hili litatatulika kirahisi tena.
Kwa nini malkia wangu? Unamaanisha mwisho mbaya umefika juu yetu na dunia kuteketea?
Hapana, ila hili sio dogo kama ilivyokuwa hapo awali, maana tayari Zohora ameipata nafsi moja na ni lazima ataifikisha kwa Mkindo tu kama ilivyokuwa amri kwake. Na hilo ndo tatizo kubwa, kwa sababu kama Mkindo atachanganya ile nguvu na damu yake, basi dunia itakumbwa na laana ya kiza.
Mtukufu Sona, unawezaje kuzuia hili? Maana itakuwa ni hatari sana kwa wanadamu.
Sina uhakika sana na hilo, ila kwanza nadhani nifungue njia kwanza, ili nyinyi mrudi katika ardhi yenu, ili nikamilishe hili na watu wenye uwezo mkubwa. Lakini pia hii ni kwa ajili ya kulinda dhamana ya sadaka iliyopo katika ukoo wenu, ili pindi tutakapomwamsha Mzidole isikosekane damu takatifu itakayomuongoza katika mema. Maana bado hatuna uhakika sana kuhusu usalama wa Mlawali kwa sindano.
Ina maana tutapata nafasi nyingine ya kuwa watetezi mpaka pale Mzidole atakapoamka, si ndio? Au sijakuelewa vizuri, malkia wangu?
Mash. Mash. Hilo ndio jibu sahihi. Maana kama mtaendelea kuwepo duniani hapa, basi usalama wenu utakuwa ni mdogo sana. Labda mpaka pale tutakapokamilisha hilo jukumu, basi atateuliwa mmoja wenu kwa ajili ya kukamilisha jukumu hilo. Na hiyo itaipa heshima ardhi yenu ya Uvira na ukoo wenu kwa ujumla. Haya, hampaswi kuchelewa. Bado mna deni kubwa sana katika ardhi hii. Hivyo jukumu lenu litakuja, sababu nyinyi ni bado mashujaa tunaowahitaji baadaye na sio sasa.
Ngatitwa, nini kimewakuta? Na mbona mpo katika hali hii?
Tulifanikiwa kuipata nafsi ya hekima na maarifa, lakini bahati mbaya iliyoje, Zola alifika na kutunyang'anya nafsi hiyo na kutuacha katika hii hali. Huyu anaitwa Kanungateu, ni mjumbe kutoka kwenye falme ya zamani na ndiye mtu pekee aliyeniongoza kuipata nafsi ile.
Pole sana. Lakini kwa nini hukutaka kutoa taarifa yoyote? Hivi huoni kama utakuwa umeingiza ulimwengu huu katika hatari kubwa sana? Kwa sababu hiyo nafsi haikupaswa ingie kwa kiumbe yeyote hatari.
Nalitambua hilo, lakini haikuwa kusudio langu kuipoteza. Nilitaka niipate ili nyinyi muendelee na majukumu mengine. Alafu muda huu sio muda wa kulaumiana, Colonius, kwa sababu na imani ningeipata ungenipongeza, ila kwa kuwa nimeikosa ndio maana unaniona nimekosea sana kutokuwashirikisha jambo hili.
Nakuelewa sana Ngatitwa, lakini mimi sikulaumu pia, bali nakuuliza swali tu.
Unadhani namna gani, vipi tunaweza kuipata hiyo nafsi kabla haijafika kwa Mkindo? Hii ni hatari zaidi, kwa sababu hatujui nini kitaikumba dunia baada ya nafsi hiyo kufika kwa Mkindo. Umekosea sana Ngatitwa, umekosea.
Asante sana kwa kutusaidia Masailo. Na ndio maana mimi nachukia sana wanawake wenye makalio makubwa. Hao ndio wanafanya sisi maniga tuendelee. Nadhani hakuna haja ya kulaumiana tena hapa. Tunachotakiwa kufanya ni namna gani nafsi ya kurudisha tena hapa au nini kifanyike ili mradi nafsi isiingie katika mikono na Mkindo. Lakini tunapoendelea kupoteza muda kulaumiana tena hapa, tutampa adui nafasi ya kutumaliza bila huruma.
Basi sawa. Mimi nafikiri taarifa hizi nitazifikisha kwa Malkia Sandra. Baada ya hapo utajua nini cha kufanya. Lakini nyinyi msije kusubutu tena kufuata nyayo za Zuhura. Mtakufa wakati bado mna majukumu mengi yanawahitaji.
Unahisi tunatakiwa kufanya nini kama sio kwenda kumzuia Zuhura?
Sasa kama mlishindwa kumzuia hapa na akachukua nafsi hiyo mbele yenu, unafikiri utafanya nini mkikutana naye mbele yake tena kama sio kujitafutia kifo? Acha mizuka. Subira ni bora sana kwenye vita kuliko papala, ambayo hiyo itakayokusababishia wewe upoteze maisha yako. Nawatakia wakati mwema. Tutakutana kwenye ardhi ya jangwa. Huko ndipo tutakapojua nini cha kufanya.
Malkia, unahisi hii itakuwa ni rahisi sisi kwetu kuishi na huo mwili hapa? Huoni kwamba tutakuwa tunajiingiza katika vita kubwa sana?
Natambua hilo, lakini njia pekee ya kuweza kututoa sisi katika laana ya milele basi ni lazima damu yetu ihusike katika ukombozi wa ulimwengu huu, ili Mkindo asiweze kupata nafasi ya kuweza kuitawala dunia. Na sisi ndipo tutaweza kuipata nuru katika ardhi yetu pindi Mzidole atakapoamka. La sivyo, lazima tukubali kuwa wasaliti ili tuweze kuipata Black Hatan, tuitumie kwa faida ya ardhi yetu. Lakini hiyo bado itakuwa njia mbaya, kwa sababu ardhi yangu, mbali na laana hii ya kiza, inahitaji amani ya milele.
Na kuelewa vyema kabisa Malkia wangu. Lakini vipi kuhusu Mkindo? Unahisi anaweza kutuacha salama ikiwa harufu ya mlawali bado inaishi ndani yake siku zote?
Mkindo hana haki ya kuingia katika ardhi ya kiza kwa kutaka ubaya, kwa sababu hii ni moja ya udhaifu wake. Kwa hiyo si rahisi kuja. Hofu yangu ipo kwa Zuhura peke yake, kwa sababu yule dada hazuiliki hata kidogo, popote anapenya. Ila kwa kuwa tutakuwa na mwili wa mlawali, basi ulinzi wa mashujaa utakuwa karibu yetu, hivyo hupasi kuogopa kihivyo. Amani lazima ipatikane, haijalishi itachukua gharama kiasi gani.
Sawa Malkia, siku zote mimi ni mtiifu kwako na nipo upande wako. Naamini nguvu yako na maarifa yako kwa ujumla.
Na kutambua vyema sana, hujawahi kunisaliti. Haya, nahitaji ukawaandae waganga mashuhuri watakaoweza kuimarisha ulinzi katika ngome yetu. Lakini pia wape taarifa kuwa kuna mtu anayekuja kwa ajili ya kutaka msaada. Hivyo waandae dawa ya kuweza kuitoa sumu ya gavila iliyoko ndani ya mwili wa mlawali kwa sindano, kwa sababu naijua hiyo nguvu vyema sana. Lazima wawe imara kwa kuisafisha. Haya, harakisha.
Kwa nini Ngatitwa ameshindwa kutushirikisha katika hili? Wakati anajua fika jambo alilokuwa analifanya ni lazima tushirikishe na sio kujitegemea.
Hata mimi nilimuuliza, lakini hakuwa na majibu kamili ya kunijibu mimi. Mimi nilimwacha pamoja na Kalungatelo wakielekea katika ardhi ya jangwa. Huko ndio itakuwa salama kwao. Malkia, tunafanyaje kuhusu hili? Maana sina kabisa ufumbuzi kuhusu hili jambo.
Hata mimi nashindwa kujua nianzie wapi, maana nina majukumu mengi sana na sijui nianze na lipi niliache lipi. Kila napohitaji kufanya hili linakuja hili, mpaka nahisi kuchanganyikiwa kiukweli.
Lakini kwa nini usiende tena kwa Mzidole wa kale? Huenda akawa na ufumbuzi katika hili, kwa sababu yeye ndiyo aliyewadhibiti katika karne zilizopita.
Ya, ni kweli. Lakini mara ya mwisho aliniomba nikamtoe Mlawali kwa sindano kwenye ile chupa na nikamhifadhi katika ardhi iliyolaaniwa kiza. Alidai kule itakuwa ni bora kwake, lakini kama angeendelea kubaki katika ile chupa, nguvu iliyokuwepo mule itambadilisha na kuwa mbaya kwetu. Sasa sijakamilisha hilo jukumu la kwanza. Unadhani atakubali tena? Si ataniona kama mzembe?
Sawa, basi vizuri. Lakini ni vyema ungeenda kwa sababu Mzidole ni mtu mwenye hekima sana. Sidhani kama atashindwa kukupa hata ushauri wa maarifa juu ya hili. Na kisha baada ya hapo ndio kamtoe Mlawali mle ndani kabla Mkindo hajajua mpango wetu.
Wazo lako ni zuri sana. Nitarejea pindi nitakapotoka kuonana na Mzidole wa kale. Wewe hakikisha Ngatitwa pamoja na huyo mlinzi wanakuwa salama. Mwambie Ngatitwa nitakuwa na mazungumzo naye pindi nitakapomaliza majukumu yangu. Uwe na wakati mwema, Coronius.
Babu, babu uko wapi? Nahitaji msaada wako. Mpaka sasa tumeshapoteza nafsi moja. Tafadhali, nahitaji kuzungumza na wewe ili tujue jinsi gani ya kuweza kulitatua hili.
Mmefanya makosa makubwa sana sana. Kama mmeruhusu nafsi ile kwenda mikononi mwa Zoba, huo ni mzembe mkubwa sana, na hili litakuwa lina madhara kwa binadamu wote, hakuna atakayeishi.
Sasa tunafanyaje babu? Maana tayari ipo kwa kiumbe hatari sana. Tafadhali naomba unisaidie. Najua unajua jinsi gani ya kuweza kulizuia hili. Peke yangu sitaweza.
Njia pekee ya kuweza kulizuia hili ni nafsi ya utawala kupatikana, ambayo mpaka sasa hipo wana mashujaa wanaipambania ili kuileta mikononi mwako. Lakini kama nafsi ya hekima na maarifa itaingia mikononi mwa Mkindo, basi dunia itaingia katika laana ya kiza mpaka pale nafsi ya utawala na maarifa itakapopatikana.
Hakuna njia yote ya kuweza kulizuia hili babu. Sasa binadamu wataishi vipi kama dunia itakuwa kwenye kiza bila mwanga wa jua?
Evuesi così verano migojo na videre debore manolo sono. Hakuna namna, wataishi tu, lakini kikubwa ni kuhakikisha nafsi hiyo inapatikana kwa haraka, maana kama nafsi ya hekima na maarifa itaendelea kuwa mikononi mwa Mkindo, basi dunia itakuwa katika hatari na anaweza kufanya maafa makubwa na kufungua viumbe hatari zaidi. Fanya haraka uhakikishe nafsi hiyo inapatikana. Wewe ndiye malkia wa haki kwa sasa. Dunia inategemea nguvu yako, la sivyo hakuna atakayeishi. Sandra, owe mbwa nani hakanda mnatina nkamwenga mwelulila ina maana kwenzeba tudititila Sandra.
Alibakaya mama.
Alibakaya. Alibakaya.
Alibakaya mama.
Alibakaya. Alibakaya.
Black Hatan, shujaa wa kivuli, anapigana vita ambavyo macho